Naitwa Novatus Pasco Dumbi. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Raise Talent Academy, mahali tunapopata burudani na maarifa na hamasa za maisha. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kushirikiana nasi na kuwa wa kwanza kupata video zetu zitakazokuja baadaye. Leo tutajifunza tabia 7 za ndege tai zinazoleta mafanikio. Tabia 7 za ndege tai zinazoleta mafanikio. Nilikuwa najiuliza kwa nini Biblia katika kitabu cha Isaya inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nikajiuliza kwa nini wamngojeao Bwana hawakufananishwa na kuku au ndege yeyote anayeruka. Nikagundua tabia 7 za ndege tai zinazoleta mafanikio katika maisha. Tabia ya kwanza, tai ana uwezo mkubwa wa kuona mbali, umbali wa kilomita 5. Akidhamiria kufanya mawindo, anapofanya mawindo yake hujitoa muhanga, haogopi changamoto wala vipingamizi. Hii inatufundisha kuwa tunapaswa kuwa na focus, kuwa na maono kwenye maisha yetu, uwezo wa kuona mbali na kukamilisha maono yetu bila kuogopa vikwazo na changamoto. Tabia ya pili ya tai. Tai sio mwoga. Tai haogopi changamoto, hufanya changamoto kuwa fursa kwake hata kama zingekuwa kubwa namna gani. Tunajifunza nini kwa tai? Usiogope changamoto katika maisha yako, bali kabiliana nazo, tafuta ufumbuzi. Watu waliofanikiwa huona changamoto kama fursa kwenye maisha yao. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa sababu wanapokutana na vipingamizi na changamoto hukata tamaa haraka na kuacha ndoto zao. Tabia ya tatu ya tai. Tai huruka juu sana peke yake. Tai haruki na ndege wengine. Tunajifunza nini kwa ndege tai? Katika maisha, usikubali kusafiri na marafiki wasio sahihi kwako. Usiwe kama kasuku, kasuku mwenye maneno mengi lakini utendaji mdogo. Tai ni mkimya lakini uwezo wake wa kufanya mambo ni mkubwa. Usikubali kusikiliza maneno ya walioshindwa, usikubali kusafiri nao. Tabia ya nne ya tai. Tai hufurahia mvua kubwa yenye upepo mkali. Wakati ndege wengine wamejificha kwenye mapango na viota, yeye hutumia fursa hiyo kupaa juu sana na kutawala anga. Tunachojifunza kwa ndege tai, wakati wengine wakikimbia changamoto, wakikimbia matatizo, wewe zifanye kuwa fursa. Ukifanya yale yanayowashinda wengine, thamani yako inaongezeka. Watu waliofanikiwa hukabiliana na changamoto kufikia ndoto zao. Unapokimbia changamoto, unakimbia mafanikio yako. Tabia ya tano, tai huwaandaa watoto wake vyema kukabiliana na changamoto za baadaye. Tai anapotaka kutaga huandaa kiota chake kwa miiba, kisha huweka manyoya yake juu yake. Vifaranga wakikua, tai huondoa manyoya kwenye kiota. Vifaranga wake huanza kukanyaga miiba na kupata maumivu makali. Vifaranga wale huamua kukihama kiota kile na kuanza kujifunza kuruka. Mama yao huwa tayari kuwafundisha na kuwasaidia pale wanapochoka. Tunajifunza nini kwa ndege tai? Ni vizuri kuwaandaa watoto wetu vyema Ajili ya kukabiliana na changamoto za maisha yao ya baadaye. Pia lazima utoke kwenye comfort zone. Kama unataka kufanya mambo makubwa, lazima kuna wakati miiba itakuchoma katika safari ya mafanikio yako. Tabia ya sita ya ndege tai. Tabia ya sita ya ndege tai. Tai hapendi kula mizoga. Tai hupendelea kula chakula alichokitafuta mwenyewe. Tai sio mvivu. Tai hapendelei kupata vitu kirahisi rahisi. Tunajifunza nini kwa ndege tai? Ni vizuri katika maisha kuachana na mambo mabaya yasiyofaa. Tuwe na tabia ya kutafuta mambo mapya. Tusiwe wavivu, tuwe watu wanaowajibika kwenye maisha yetu. Tabia ya saba ya tai. Tai hutathmini maisha yake. Tai ana tabia ya kutathmini maisha yake. Tai akiwa na umri mkubwa, uwezo wake wa kuruka juu hupungua, huwa dhaifu na ni hatari kabisa kwenye maisha yake. Huamua kwenda mbali sana na maadui zake na kuondoa manyoya yake na kugongagonga mdomo wake ulio dhaifu kwenye mwamba ili kuondoa ganda la mdomo wake la zamani. Wakati huo damu hutoka, hupata maumivu makali sana. Baadaye manyoya yake huanza kuota tena na mdomo na kucha zake vilivyokuwa dhaifu huanza kuwa imara tena. Hurudi kuwa na nguvu kama kijana na uwezo wa kuruka juu huongezeka zaidi. Tunajifunza nini kwa ndege tai? Kama tunataka kuwa wa tofauti, lazima maisha yetu tuyafanyie tathmini. Lazima tukubali kulipa gharama na kukubali maumivu ya muda ili tuweze kufurahia maisha yetu kwa muda mrefu baadaye. Tukifuata tabia hizi, tunaweza kuwa wa tofauti. Mungu anataka tuwe kama tai ili tuweze kufurahia maisha. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama video hii. Tafadhali unaweza kuandika comment na kushare. Pia usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu.